Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vijana wa mkoa wa Kilimanjaro wameamua kwenda kwa mguu nyumbani alipozaliwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi ili kujua ukweli wa taarifa za kifo cha tajiri huyo, kwamba hawaamini kilichotokea. Wakizungumza na MCL Digital Mei 3 mwaka 2019 nyumbani alikozaliwa tajiri huyo, wamesema wamepoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa akitegemewa na vijana kwa kuwatia moyo katika kutimiza ndoto zao.
Kiukweli leo hili limekuwa ni pigo kwa kweli kwa taifa zima, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa aina yake na aliweza kutumia utajiri wake vizuri, akiwasaidia watoto yatima, akisaidia wasiojiweza kwa kuwapeleka mashuleni, hata na watu wengine aliwasaidia pia kufungua biashara ndogo ndogo. Kwa kweli mimi kifo hichi nimekipokea kwa uzito sana, kwa sababu sidhani kama kuna Mtanzania mwenye utajiri ambaye ana roho kama hii kwa kweli.
Reginald Mengi ni babu Reginald Mengi ni mtu wa watu, anapenda kuwa social na watu, afu pia tunasoma vitabu vyake vingi, anatuinspire vijana kufikia malengo ambayo tunayo. Kwa hiyo tunahuzunika sana na msiba ambao umetokea. Tunamwombea sana Mungu amlaze mahali pema peponi, ila na sisi pia tuwe wamoja wa Tanzania, kwa sababu pia anatuhamasisha tuwe na umoja na mshikamano sana.
Mengi amefariki Mei 2 mwaka 2019 akiwa Dubai alipokuwa akipatiwa matibabu. Hata hivyo, mwili wa tajiri huyo utasafirishwa kijijini kwao Nkuu Nsinde Machame Mashariki siku ya Jumatano na kuzikwa siku ya Alhamisi.
Subscribe MCL Digital.